Good afternoon, good morning, good evening, whatever the time this video really finds you. We are right now at Xpress Lounge. Leo kuna movie moja kubwa inaenda kuanguka, movie inaitwa Magwangi. Movie yetu, movie ya kijiji, movie tunaipenda sana na tuko na one of the actors, actress mwenye alichangamka tena vibaya sana long time. Good morning.
Is it morning kweli?
What's the time?
It's past, it's evening, I guess.
Uko fiti?
Niko poa kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Linda. Yeah, and we're here ku launch hii movie yetu ya Magwangi. And kwa hiyo movie personally na play role ya the governor's daughter. And yeah, here we are.
The governor's daughter. Hebu tueleze how was the shoot mkipiga shughuli ya hii movie yote?
Well, I'll say the whole thing haikukuanga rahisi, like it's tough, unajua kuna challenges and all that, but by the end of the day we had to make things happen. Yeah.
Na leo mmekuja kuilaunch.
Yeah, leo tumekuja ku launch season 2 episode 3. Yeah.
Nimeona mse anaitangwaje Cash mwenyewe, jina yake ni usahau, ameipiga promo pale hivyo. Hebu tuambie, what do you really expect from the production team and Cash?
Mnafaa kuexpect kazi moja safi because like inaweza sema hii ya sahii si kama hiyo ingine, because as like mali tuko saizi we've really worked so hard na tumegrow, like hatuzilinganisha na before, so tumegrow. So I'll say kwanza hii yenye tuna drop leo ni mbaya, ni kali.
Mbwaya. Yeah?
Yeah, so yeah, you, yeah.
Cash naye utamwambiaje?
Well, naweza sema I'll want to appreciate him first. Like, I mean, it's not an easy thing for him like to control, like to kukuwa in charge of the whole thing akiwa peke yake, like as much as unajua like juu kwa nini kwa scene and everything tukifanya stuff, it's hard, it's tough, it's difficult, kuna challenges and all that, but yeye ana working, like he tries his best to make sure kila kitu imeenda poa. So yeah, big up to him.
Mafans tukimalizia.
Mafans naweza sema naweza washukuru juu ya kutusupport, and like kama wewe ni mgeni or something, like ujui anything about Magwangi, I'll say uende you check it out on YouTube, tuko TikTok pia. Kama uja subscribe kwa YouTube channel yetu, subscribe, utusupport and you share, like and everything. Yeah, tuta appreciate.
Umesikia?
Yeah.
Mrembo mrembo na mrembo kwa single. Kama bado unataka msa wa kumingle na yeye, unaweza toka na bibi ama ushatoka soko?
Ah, niko siko, I'm dating but single at the same time.
Dating and eh?
Situation ni comme ci comme ça. Eh.
Unasema uko na uko bado.
Niko na siko, niko tu.
Yaani ni kama uko hivi.
But yeah, that's it.
Yeah?
Mguu moja ndani, mguu moja nje.
Life inakupelekaje mama yao?
I'll say ni ngumu, si rahisi, but tunang'ang'ana. Nashukuru tu God sana. Yeah.
Mafans wanasema hapa nje kuna msana kufund sana. Sijui hii lifestyle unakaa siku hizi.
Jamani.
Wanasema hadi ni kama umetoka ghetto Mabatini.
Jamani, you don't have to walk out here looking like your problems. Lazima ufiche white kidogo, yani unaona vile nakaa hivi mtu anasema niko na pesa, bro, sina shit.
Karibia karibia cameraman.
Nateseka, nateseka huko nje.
Unataka ni kubaya.
Being an independent woman, jamani, ni ngumu.
Kiatu shilingi ngapi?
Baba we, kweli Deeno.
Tueleze. Look naye, look umetii.
Kweli. Pesa kidogo.
Eh?
Sitaki nijaibishe.
Shilingi ngapi? Aha, sema tu.
Mali ni ya Gikomba.
Gikomba unasema wadhine unajua.
Vibaya sana. Tunaingia hapo soko tunachambua chambua 1 2 3.
Nayo nayo.
Nikitoka hapa nje wasema msichana buda.
Eh? Unasema Gikomba ni yetu.
Hiyo naye hapo tunaingia tunachambua mali safi.
Socks naona umevalia pea sita.
Pia sita kweli.
Kama ni ngapi hizi?
Ni pia moja.
Lebo gani hiyo?
Label ni ya Nike.
Wewe wewe wewe.
Ndio hiyo sasa.
Hebu kwanza wapigie 360 hivi, unajua kuna wasee hawajai kuona. Eh?
This is me.
Wewe.
Nyashi zimegrow.
Ai, eh. Lakini zimekauka, hazitingiki.
Kwenda unachoma, utaniharibia market, naweza pata mtu hapo nje jamani.
Tumekuona Linda. Thank you so much. Subscribe to Afande Deeno, subscribe to Magwangi show mbaya sana inakukuja. Wewe tuko na Cash hapa mwenyewe, mzee mzima. Kuja kuja tubongeshe, naona kijana leo amepiga luku. Ni kama aliangukia kimzungu hivi.
Hebu ingia huko ndani.
Amechelewa sana. Cash mwenyewe hapo Ed Production amekuwa behind Magwangi. Movie kubwa, movie yetu Bazenga.
Aro aro. Ndo mimi.
Long time.
Si long time sana. Tunaonana mtandao.
Unanukia fiti sana. Koloni ni kama si mambo na forest, ni kama wamekuhaga sana hapo hivyo.
Tulia, mambo ya forex usinifunze. Unajua magale.
Ni aje?
Wameona bosi bosi lakini sina kichele. Kichele nayo sina, naitwa Cash lakini kichele bado.
Bado kichele ndo kidogo na draw line.
Ndio natafuta.
Manze life inakupelekaje?
Life inanipeleka best mazee, tunashughulika hapa pale.
Yeah.
Shughuli tunajituma. Si ule akamwambia vijana jitume ama atumwe.
Wakikosa kujituma wanatumwa.
Sasa mimi sitaki kutumwa.
Wase wanaongelea Magwangi sana huku ghetto. Hebu tueleze kidogo kuhusu hizi Magwangi.
Basically Magwangi ni movie about crime. Wase wameshigeto wanajua mavijana wengi wana happy ya crime, si ndio? Lakini at the end of the day mnajua ni aje?
Crime inalipa siku mbili tatu ya 40 kalas. So movie yetu actually ni kuonesha wasee about hiyo shughuli inaendelea kwa streets. Na magwangi watokagi ghetto peke yake. Wewe jua kuna magwangi wa uptown. Kwani wash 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 inatoka gapi?
Mbaya. Kwanza ni wabaya.
Watoto wash ya ganji wapi?
Ni wabaya kwanza.
Hao sasa ndio madeadly. Si tunakula mashilingi 2, wao wakikula mabilioni.
Na ni magwangi.
Na ni magwangi. So wewe jua Kenya kila mtu ni gwangi.
Ni gwangi.
Mwindi amekuandika pale bado una mgwangi.
We ni gwangi.
Wewe ni gwangi.
Mwindi mwenyewe anakuibia hadi nini salo yako.
Wewe jua bro, from the politician, from the highest hadi huku chini, Kenya ni magwangi.
Ye ni gwangi. Ni magwangi. Tell us more about the movie.
Movie nimekuambia basically inaongelea crime. Ilizaliwa hapa Mukuru kwa Njenga. Na unajua mambo ya Mukuru tu venye iko. Unakumbuka alama vijana waliangusha huko the Ruben 9, si ndio?
Venye kuko. Nakumbuka.
Wawili walikuwa mabeshte wangu. Hiyo story ilikuja ikainspire hii story, si ndio? So pole pole tukaenda tukiongeza fiction bla bla bla, but sasa inakuja inakuwa.
From the shoot up to now, process imekuwaje kama Cash?
But
Unaweza semaje?
Naweza kuambia tu reality haijakuwa easy. Kitu ya kwanza, film is a very expensive career.
Yeah.
From tukianza tu from equipment, kubuy tu equip ya kwanza ama kuhire equipment ya kwanza, very expensive, sawa?
Not easy.
So bro, yani imebidi tumeshikana mavijana wengi kadhaa. Tumekaa na hii project inaitwa Magwangi. Tumeshikana tumesema ni aje, si tunalipa na ki project wise, ndio? Hakuna mtu anapata kichele, mimi sipati kichele, upati kichele, but kichele yenye tunapata ni aje inaenda kwa the next and the next and the next project. Yeah.
Hadi si wote tupate mpaka
Hadi si wote tupate. So eventually the dream ni kugrow hii kitu go itoke hapa mahali tunasema ati tuko local. Hapa mahali tunasema ati tuko east side. Hapa ndio tunataka kutoka. Tuingie wapi? Tuingie west, tuingie Kanairo, tuingie hadi Yocha. Alafu the final step ni kuingia international. We are coming for you. Netflix, Showmax, tunawakujia. We jua, si tuko hapa ground, lakini tunapiga shughuli nyingine deadly.
Kwani unawatishia?
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho bro? Kwani ni kesho? Eh?
Umeipiga hype pale hivyo sana kwa mneti. Are we expecting big names leo?
Bro, it doesn't matter if the big names are gonna come.
But we really need them. For me, nawahitaji mbaya.
Wewe unahitaji, but mimi siwahitaji. Juu hii shughuli nimepiga with zero name.
Wanapaswa wakuje wasukume kitu kama washaanza.
Ndio exactly umesema wanapaswa. But sasa hawa leaders bro, tusiongee sana.
Aya, kwa industry actually nilikuwa na base my question kwa industry. Kwa industry una expect wase wakubwa kubwa wa movie.
Industry tuna expect wase wamekuwa kwa game. Ndio bado masaa yao, si unajua masaa ya big ni ile masaa ya gizgiz. Hao ndio tuna expect. Sitataja majina. Juu mimi nataka uwaone, nataka uwataje hapa, watakuja hapa tu, si ndio?
Pia ndafurahia sana.
Wapige shughuli yako safi, wakuambie pia process yao Magwangi.
Hapo sure. Hapo nje unaweza ambia mayouth aje bro? Wewe ni youth man, umegrow ya Mukuru kwa Njenga. Nilikuja huku nilikuwa myouth, nilikuwa nasikianga Cash, tumepatana vitu kadhaa kadhaa. Mayouth unaweza waambiaje?
Kitu ya kwanza naweza ambia mayouth, na najua hii mtaichukulia vibaya, ni mwache njaa mingi. Njaa.
Mayouth wako na njaa.
Uko na njaa, ukipewa roabe mzee, umeshautuku sijui nani tosha, sijui nani tosha.
Juu ya robe.
Bro, kwani roabe itakulisha siku ngapi?
Hiyo siku tu.
Tupunguze njaa. Tupunguze kutambua wase wanasema ati wao ndio wako huko, sawa? Tujipigie shughuli yetu kwanza. Juu bro, hakuna kitu itakuja bila wewe kuwekelea kitu. Money gets money, we jua hiyo.
Jua hivyo.
Yeah.
Money gets money. Mafans wa Magwangi, mafans wa Cash.
Mafans wa Magwangi nataka kuambiaje? Mafans wa Magwangi nataka kuambiaje? Much love, god damn it. Tunawapenda mbaya, bila nyinyi sisi hatupo.
Haiwezi. Kweli kweli.
Sawa? Nyinyi ndio mnafanya hii shughuli ina happen. Nyinyi kutusupport hivyo pale YouTube, hapa kuja event, nyinyi ndio tuna rank mbaya, tunapiga salute moja ya kisauja.
Next shoot ni lini hivi maybe?
Sasa next shoot ndio tunapangana. Unajua hii shughuli tunaendaga na budget.
Yeah.
So the more tukiaccumulate kichele safi, we will slap the hell out of here.
Who is this person in front of my camera? God damn it. Get out of here.
Anyway, sikia, depending na budget yetu, tutakaa chini tuangalie ni kichele gani tunahitaji, tutaraise ngapi, na shughuli itaanza lini. So hiyo siwezi sema specifically where is the next shoot, but hivyo ndio iko.
They should be expecting more work.
Bro, mna expect something crazy.
Pale kwa audition we msee akikuja pale kama character, what do you really look in a?
Kwanza mi kitu ya kwanza mi huangalia ni delivery na venye una relate na watu. Kuna mtu anaweza kuja pale ajui kuact, ajui nini, But ile design anajituma, unaona the passion ina ignite in him.
Hata kama talent iko, passion iko.
Unamwambia unamwambia bro, fanya aje? Hauko fit hapa. Galdem, hauko fit hapa, lakini nitakupiga training. Unaona?
Kweli.
Juu unaona hiyo passion. Hii film is all about passion. Hadi wewe unaifanya juu ya passion, bro.
Passion manze ya kwanza ni passion.
Ingekuwa na nini? Useme ni passion pia.
Yangu mimi nayo talent hakuna.
Kuna kichele pia.
Mimi yangu nayo ni passion.
Kuna kichele.
Mimi nayo talent hakuna.
Kuna maziwa lakini
Maziwa nayo iko wakuje.
lakini kitu ya kwanza you have to be passionate about this for you to pull this thing out.
Yeah. Lazima upende hii shughuli.
Yeah.
Yeah. Shukran sana.
Lejua.
Tuko na Cash mwenyewe, head producer Magwangi. No, security ni yako hii?
Hiyo ni security yangu, kuja baba.
Eh?
Hebu kuja, pita tu hapa kwa Kamenje.
We, kijana leo anatembea na security.
Kijana amefura huyu.
We Mazenga, wanakuita nani?
Mimi ni
Naitwa Brian.
Ehe.
hapana cheza.
Yo bra mwenyewe.
Yo bro mwenyewe.
Hiyo bra mwenyewe.
Naona leo anatembea na Cash.
Leo natembea na Cash.
Tuambie shughuli leo ni kuna nini huko?
Shughuli ya leo tuna make sure wale watu wamekuja kuona Magwangi wanakuwa wako safe, security iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
Tikusha kata wewe?
Tiko nishakata.
Umekatia best yako mwingine?
Nimekatia best yangu.
Napenda sana.